Miaka 5 kata ya Utalingolo kumefanyika marekebisho makubwa katika sekta ya barabara kwa kutanua mtandao wa barabara kupitia utekelezaji wa miradi yenye thamani ya zaidi ya milioni 825,790,000. Maboresho katika barabara hizo yalilenga hasa kuhakikisha barabara zinapitika katika kipindi chote cha mwaka ili kusaidia shughuli za kiuchumi ziweze kufanyika pasi kukwama.
Barabara ilikuwa haipitiki hata kwa pikipiki, tulikuwa tunapita kwa shida, magari ndio kabisa. Na wakati huku kuna miradi ya wakulima, mazao mbalimbali ya wakulima yanayotakiwa yasafirishwe kwa bodaboda au kwa magari. Kwa hiyo kwa kipindi hiki hata kama inavyoisha mvua hivi, kwa upande wetu tunaona barabara hii imeboreshwa kwa kiwango tofauti na miaka mingine. Huo ni mradi wa kwanza. Lakini hapo hapo kwa mradi unaoendelea hata sasa unaohusisha barabara vile vile, ambayo sasa hii barabara imetoka Utalingolo inaenda kuunganisha Idunda kule ng'ambo. Nayo ni barabara ambayo naona wameifikiri kwa kiwango kikubwa sana, na kama watafanikiwa kuiboresha vizuri, kwa maana ya huko imepita kwa eneo kubwa, imepita kwenye mashamba ya watu, kama itaboreshwa mitaru na isilete changamoto kwa masuala ya maji, ni barabara ambayo inatuunganisha kati ya kijiji kingine na kijiji hiki kwa wepesi. Lakini pia licha ya kijiji hiki, huko kuna huduma za jamii ambazo zipo kwenye kijiji hicho ambacho inaelekea hiyo barabara, ambayo kuna hospitali ya mkoa, lakini pia kuna hospitali ile ya Ikonda. Tukitoka hapa tulikuwa tunatakiwa tuende mjini, ndio Njombe mjini ndio tuanze kuelekea Ikonda au hospitali ya mkoa. Lakini hapa saa hizi kuna uwezekano wa kutoka hapa tukakatisha hapo tukafika kwa wakati huko. Lakini achana na hizo huduma ambazo zipo ambazo za hospitali ninazotaja, lakini huko imepita kwenye mashamba ya watu ambayo tayari itahudumia ekari nyingi kwa kutoa mazao kwa wepesi. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa diwani wetu kama atapata nafasi tena ya miaka 5 mingine, tunaamini kabisa tutakuwa tuna manufaa makubwa sana kwenye kata yetu ya Utalingolo.
Maboresho hayo yanatajwa kuwa msaada mkubwa kwa wakazi wa eneo hili sambamba na kufungua uchumi wa kata.
Eneo la barabara kwa kweli tunashukuru Mheshimiwa diwani, kumbe alikisia muda ule ule. Saa hizi wenye bodaboda wenye magari wanajiachia mpaka wamefurahi. Hakuna changamoto ya aina yoyote.
Kuboresheka kwa barabara ndani ya kata yetu ya Utalingolo pia imeongeza thamani ya mauzo ya mazao mbalimbali kwa wananchi, kwa sababu zamani barabara ilipokuwa mbovu ililazimika mazao yauzwe kwa bei ya chini kwa sababu ya changamoto ya barabara. Lakini kwa sasa wananchi wanaendelea kunufaika kwa bei ya mazao kupanda kutokana na barabara ni nzuri.
Hata hivyo, maboresho haya yanaendelea ili kusaidia wananchi kupata mawasiliano mazuri ya barabara yatakayosaidia kukuza uchumi na kuimarisha soko la mazao.